Leo hii yuko hai, ana nafasi gani kwako wewe? Unampa heshima gani kwenda kuzungumza naye? Kama ni majukumu anakuachia nyumbani, unayasimamia anavyotaka yeye. Sasa angalia mtu, wapo wanaume ambao wamehama mji, yuko porini huko, mazingira si mazuri, wanyama wakali, lakini amejenga kinyumba chake kiko juu hewani hewani hivi, ili asidhurike na wanyama watambaao. Kakubali, sio kama kakimbia, la hasha wakalla, katengeneza tu mazingira ambayo yatamsaidia. Lakini wapo wanyama wakali ambao wanaruka, hajawaangalia maskini. Yuko pale analima, yuko pale msitu mkubwa, yuko peke yake. Lengo na madhumuni wanaye wale. Wapo watu ambao walikuwa wanapiga rangi juu ya magorofa huko, wakadondoka na kuvunjika viuno, wakalala nyumbani kwao. Lakini pamoja na hivyo, mwanamke naye anamtegemea pia, akakubali anunuliwe kigari, akawa anatembezwa mtaani, anaomba nisaidie bwana, familia nyumbani. Mwingine kakatwa mguu, anahangaika pia, pamoja na hali hiyo hiyo analea familia nyumbani. Hal hadha rajul ma yastahiqu shukur? Akina mama, huyu mtu astahiki kushukuriwa? Astahiki kuangaliwa kama mfalme? Ana nafasi gani kwako? Anastahiki kujibiwa namna unavyomjibu wewe? Anastahiki kutukanwa kama unavyomtukana wewe? Eti kisa tu kwa sababu ameongoza mwanamke mwingine? Kisa tu kuna siku alichelewesha huduma mbona itaka wewe? Kisa tu haikupatikana nguo ya sikukuu? Kisa tu kwa kuamrisha bwana wewe nenda fanya hivi. Anastahiki kufanya wewe mbona afanya wewe?